Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa robo fainali, mchezo wa mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao kwa sasa unaendelea pale nchini Afrika Kusini katika mji wa Pretoria. Ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns, ambapo mchezo huu klabu ya soka ya Yanga wanahitaji kupata sare yoyote ile ya mabao ili kuweza kutinga hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. E bwana, kama ni Mtanzania unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kumpasua Mamelodi Sundowns pale Afrika ya Kusini, like video yetu kisha tuende sawa. Fahamu katika mchezo huu kupitia klabu ya soka ya Yanga Sports Club, kikosi chao ambacho wameweza kuanza nacho, golini ameanza Djigui Diarra, fullback namba 2 akianza Dickson Job, namba 3 Joyce Lomalisa Mutambala, 4 Ibrahim Ahmad Bacca, 5 Bakari Nondo Mwamnyeto. Eneo la kiungo namba 6 ameanza Mudathiri ya haya basi. Winga namba 7 ameanza Kennedy Musonda, huku kiungo namba 8 akianza Mudathiri ya haya basi. Lakini eneo la mshambuliaji namba 9 ameanza mchezaji Joseph Guede. Eneo namba 10 ameanza Stefan Aziziki, 11 ni Max Nzengeli mpia. Lakini kwa upande wa Mamelodi Sundowns, kikosi chao ambacho wameweza kuanza nacho, golini ameanza Roland Williams, namba 2 Khuliso Mudau, 4 namba 3 ameanza Lunga, eneo la namba 4 ameanza Modiba, namba 5 ni Kekana, eneo la namba 6 ameanza Teboho Mokoena, eneo la winga namba 7 ameanza Themba Zwane, eneo la namba 8 ameanza Marcelo Allende, eneo la namba 9 ameanza mchezaji Peter Shalulile, lakini eneo la namba 10 ameanza mchezaji anayefahamika kwa jina Lucas Ribeiro Costa, na eneo la namba 11 ameanza mchezaji anayefahamika kwa jina la Loch. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hicho ndicho kikosi cha kwanza kwa upande wa Masandawana, na kwa upande wa Young Africans ama Yanga, timu ya wananchi. E bwana, kwa kikosi hiki ambacho Yanga wameweza kukipanga sambamba na Mamelodi Sundowns, kwa upande wako ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kuibuka na ushindi siku ya leo? Tuambie neno la comment, kisha sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.